Nimeshaanza. Angalia hapa. Hujambo, ni Sunday School Play. Jina langu ni Alexandra. Nilikuwa nimeanza. Uliona nimefanyeje? Ndiyo kabisa, nilikuwa nimesimama. Unaweza kusimama kwa namna tofauti. Unaweza kusimama hivi juu ya sakafu, au unaweza kupanda juu ya kiti na kusimama, na unaweza kusimama juu ya meza pia. Lakini hapana, sifanyi hivyo. Nafikiri kama nitaanguka chini. Hapana, sifanyi hivyo. Mimi ni mtu mkubwa, sisubutu kufanya hivyo. Unaweza kusimama kwa vitu tofauti. Unaweza kusimama kwa kitu unachokiamini ni sawa. Ninamwamini Mungu. Mtu akiuliza, oh, Alexandra, Mungu unayemwamini ni mdogo, ni mdogo sana. Nitamwambia hapana, Mungu wangu ninayemwamini ni mkubwa na mwenye nguvu nyingi nyingi sana. Ndiyo, nitakuwa nimesimama kwa Mungu. Sio hivyo, nimesimama kwa kumwamini. Leo tutazungumza kuhusu Daniel akiwa katika shimo la simba. Labda wengine wamewahi kusikia na lakini wengine hamkuwahi kusikia hadithi hii. Leo tutazungumzia hilo, na Daniel alisimama kwa Mungu hata kama watu wote walikubali kumwabudu mfalme. Na Daniel alichagua kusimama na kumuomba Mungu wake hata kama alijua atatupwa katika shimo la simba. Sasa nitakwambia nini kitafanyika leo. Uko tayari? Mwanaume mmoja jina lake ni Daudi atakuja leo. Anaishi kaskazini ya Sweden, amezaliwa Peru. Tutamuona leo. Habari yako Daudi? Ni rafiki mzuri kweli. Alafu tutakutana na Liv na Luva, ni watoto wangu. Waliwahi kuwa hapa mwanzo Sunday School Play. Waliwahi kuwa watoto waandishi wa habari. Leo watafanya zoezi pamoja na wewe, watatumia pamba laini. Ngoja tuone itakuwaje. Alafu atakuja Christopher hapa na atakwambia hadithi nzuri ya kusisimua kuhusu Daniel ndani ya shimo la simba. Habari yako Christopher? Kidogo nimuite Daniel wakati jina lake ni Christopher. Alafu kutakuwa na kuabudu na kumchezea Yesu. Alafu tutamaliza na maombi ya ubunifu ambayo nitakuwa pamoja na wewe. Habari yangu mimi. Sasa ni muda wa mstari wa Biblia. Karibu sana. Karibu Daudi, ni muda wako sasa. Karibu.
Habari chura.
Nzuri. Habari yako na wewe ndege?
Nzuri sana. Leo tutaenda kuzungumza mstari wa Biblia na watoto.
Na watoto, mstari wa Biblia inapendeza sana.
Sawa, utasema baada yangu. Sawa?
Sawa.
1, 2, 3. Mungu wangu akatuma malaika.
Mungu wangu akatuma malaika.
Na akawafunga vinywa simba wote.
Na akawafunga vinywa simba wote.
Na hawakunidhuru kabisa.
Na hawakunidhuru kabisa.
Danieli 6:22.
Danieli 6:22.
Vizuri.
Asante sana. Asante, asante.
Umefanya vizuri. Sasa tutaenda kuimba pamoja na watoto.
Sawa kabisa, tutaenda kusema kwa pamoja.
1, 2, 3. Mungu wangu alituma malaika.
Mungu wangu alituma malaika.
Akawafunga vinywa simba wote.
Akawafunga simba vinywa vyote.
Na hawakupata kunidhuru.
Hawakupata kunidhuru kabisa.
Daniel 6:22.
Daniel 6:22.
Vizuri.
Vizuri sana sana.
Tumefanya
Ndiyo, tumefanya vizuri.
Sawa, tutaonana wakati mwingine.
Kwa heri.
Kwa heri.
Wewe ni yule jana, leo na milele. Wewe ni yule jana, leo na milele. Wewe ni yule jana, leo na milele. Yesu, wewe ni bora.
Tunakusifu Yesu, tunakusifu Yesu na mwili wote kwamba umetuumba. Ndio tuna furaha, furaha kubwa. Wewe ni ajabu, amazing, kushangaza, tunakupenda. Tunakusifu Yesu, tunakusifu Yesu na mwili wote kwamba umetuumba. Ndio tuna furaha, furaha kubwa. Wewe ni ajabu, amazing, kushangaza, tunakupenda.
Wewe ni yule jana, leo na milele. Wewe ni yule jana, leo na milele. Wewe ni yule jana, leo na milele. Yesu, wewe ni bora.
Nani kama wewe, oh, nani kama wewe, oh, nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe, oh, nani kama wewe, oh, nani kama wewe Yesu?
Nani kama
Nani kama wewe, oh, nani kama wewe, oh, nani kama wewe Yesu?
Hakuna kama
Nani kama wewe, oh, nani kama wewe, oh, nani kama wewe Yesu?
Nani kama
Nani kama wewe, oh, nani kama wewe, oh, nani kama wewe Yesu?
Siyashindwa kitu.
Nani kama wewe, oh, nani kama wewe, oh, nani kama wewe Yesu?
Oh, karibuni tena. Nimeandaa zoezi hapa wakati unaendelea kusoma Biblia kwa sababu watoto wangu watakuja wako vizuri na inafurahisha wao kuwa na zoezi siku ya leo na watashindana baina yao. Nafikiri itakuwa nzuri sana. Hivyo nafikiri nitawaita sasa. Parampampam. Luva na Liv, mnaweza kuja sasa. Msisahau kuja na kitu cha kuvaa usoni. Ngoja tuone kama wanafanana au la. Wamekuwa wakifanya kazi hapa kama watoto waandishi wa habari. Hamjambo wasichana?
Hatujambo.
Semeni majina yenu.
Jina langu ni Liv.
Mimi naitwa Luva.
Unawaona wamelingana urefu miaka 9 kwa 11.
Leo tutazungumza kuhusu Daniel kwenye shimo la simba na nimeandaa kitu kwa ajili yenu.
Haha, sawa.
Ndio. Daniel alikuwa mwanaume aliyetulia kwa sababu watu wote walichagua kumwabudu mfalme, lakini yeye alikataa kumwabudu mfalme. Alibaki amesimama na Mungu. Hilo ni jambo kubwa, si ndio?
Ndiyo.
Je, mmewahi kusimama na Mungu?
Ndiyo. Kipindi tulichokuwa tunaongelea.
Ilikuwa ni shuleni?
Ndiyo. Ilikuwa hivi. Walisema dunia imetokana na mlipuko mkubwa ambao ulitokea juu angani. Halafu mimi nilisema hapana, ni Mungu. Alafu wakasema sio kweli. Lakini mimi nilibaki na msimamo Ndiyo.
Hivyo, ulibaki umesimama upande wa Mungu. Hilo ni jambo la kishujaa kweli. Alafu hadithi ya leo inatuambia kuwa Mungu alikuwa karibu na Daniel na muda wote, hata ndani ya shimo la simba. Je, uliwahi kuhisi kuwa Mungu yuko karibu sana na wewe?
Ndiyo, siku moja nilikuwa nataka kulala, alafu nilikuwa nahisi baridi sana. Tuliomba ili nihisi joto na kweli nilihisi joto. Nilifurahi sana kwa sababu Mungu alinisikia nilipomwomba.
Ndiyo, ulipata joto kwa namna ya tofauti. Ilikuwaje?
Ndiyo, nilianza kuhisi joto kuanzia.
Vizuri. Ilikuwaje? Je, ulihisi joto mpaka asubuhi kabisa? Ulilala?
Ndiyo, nililala.
Vizuri, lakini nimewaza hivi, nyie mtafanya zoezi hili hapa, nimesahau linaitwaje? Jaribio lile la karatasi jiwe mkasi.
Tunapenda.
Mtahesabu alafu mtaanza. Sawa?
1, 2, 3. Wewe ndo unaanza.
Sawa. Ataanza Luva. Funika macho yako. Kuna sahani na kijiko mbele yako. Hivyo tutahesabu mpaka 5. Alafu utachota na kuweka kichwani. Hizi pamba hazina uzito wowote. Luva na mimi tutahesabu.
Ni kuchota pamba.
Vizuri. Sawa? Hivyo Luva na mimi tutahesabu.
1, 2,
Anza. Hapa kuna kijiko. Utachota mara 5. Sio hapa. Moja, unaweza kuhesabu kwa kutumia vidole vyako.
2, 3, 4.
Ni ngumu kama unavyoona. Vizuri Luva. Sawa Luva, vizuri. Hichi ndicho ulichokifanya. Uliweka hizi. Nitaziweka hapa pembeni. Sawa, ni zamu ya Liv. Nitaweka kila kitu hapa. Mimi na wewe tunaweza kubadilishana. Sawa? Sawa. Sasa utamuhesabia mwenzako, na hapa kuna kijiko. Tutakuhesabia.
1, 2.
Anza. 1. Cha ngapi hicho? Cha ngapi hicho?
Cha pili.
2, 3. Endelea kuchota. Cha 4. Cha 5. Vizuri. Unaweza kuangalia. Kidogo zinafanana. Ni ngumu kuona. Je, mnafikiria nini?
Zimekaribiana. Labda hii hapa kidogo ni
zimefanana. Nini?
Kidogo zinafanana, angalieni. Na pia
Zimefanana, zimekaribiana.
Ukiangalia kwa makini.
Na nimewaza hivi, kama mnaweza kuendelea hapa, kwa sababu mnaweza nisaidia kufanya usafi hapa. Ni sawa kwenu?
Ndiyo.
Sawa, ni vyema sana, lakini nyingi zimemwagika sakafuni. Kwaherini, kwaheri.
Kwaheri. Kufanya usafi kuna kera sana.
Lakini ngoja tumwangalie Christopher.
Habari, karibu kwenye bustani yangu ya kushangaza, karibu sana. Jina langu ni Christopher na leo nitakwenda kupanda kwenye bustani yangu hapa na itakuwa ni nzuri sana, na nimepata mbegu nzuri sana kutoka kwa rafiki yangu. Nitazipanda hapa na nafikiri zitakuwa na ni nzuri kweli. Na karibu. Tunaanza hapa, nitafukua hapa. Ui, nini hichi? Nini? Ha! Ni nini hichi? Ni simba. Ha, ni simba. Nimepata simba kwenye bustani yangu. Amekujaje hapa? Au alikuwa na mtu? Nani alikuwa ameweka hapa? Lakini simba ananikumbusha hadithi moja hivi kwenye Biblia. Kuhusu Danieli. Je, unataka nikwambie? Sawa. Nitakwambia hiyo hadithi. Ilikuwa hivi, kila siku Danieli alikuwa anakaa dirishani kwake anaomba Mungu. Na hakufanya hivi mara moja tu, alikuwa akifanya hivi kila mara, na kama mara tatu hivi alikuwa akimwomba Mungu. Na alikuwa karibu pia na mfalme, na kila mara ambako mfalme alihitaji majibu ya maswali magumu alienda kumuuliza Danieli, kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa anapata majibu mengi mazuri kutoka kwa Mungu. Alikuwa ni mtu mwenye busara sana. Na hivyo mfalme alikuwa akimtumia kwenye mambo yake mengi. Lakini pia mfalme alikuwa na watu wengine pia ambao walikuwa wanawasikiliza na wanamshauri. Na hawa watu waliona kuwa mfalme alikuwa karibu sana na Danieli na anamsikiliza na pia anampenda, na wakaona wivu kwa sababu mfalme alikuwa karibu sana na Danieli. Hivyo wakaamua kufanya kitu ambacho kingewafanya wao kuichukua ile nafasi ya Danieli kutoka kwa mfalme. Kwa hiyo wakaanza kumchunguza Danieli, labda kama wangempata na kosa lolote ambalo alikuwa anafanya au kitu kibaya, lakini hawakufanikiwa kupata kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu mkamilifu. Hivyo hawakumkuta na kosa. Kwa hiyo wakafikiria ni jinsi gani tutafanya. Wakapata wazo, kwa sababu Danieli kuna kitu alikuwa anafanya kila siku. Kwa hiyo wakafikiria kutumia kitu hicho dhidi ya Danieli, kwa sababu walikuwa na wivu, na wivu sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo waliumiza vichwa vyao sana, watafanyaje dhidi ya Danieli. Kwa hiyo wazo lao lilikuwa hivi: kwa sababu Danieli alikuwa anakaa dirishani anaomba kila mara, wakafikiria, vipi kama tukienda kwa mfalme tukamwambia hivi? Wakamwambia mfalme hivi, mfalme, unajua wewe ni mtu mzuri sana, unavaa mavazi mazuri sana ya kupendeza, una vitu vingi na vitu hivi na vile. Vipi kama tukiamua kukuabudu wewe kwa siku 7, na yeyote ambaye hatafanya hivyo atatupwa katika tundu la simba? Kwa sababu alijua kabisa Danieli asingeweza kufanya hivyo. Hivyo mfalme akakubali na akapitisha kama sheria kwamba yeyote ambaye hatafanya hivyo kwa siku 7 tupo kwenye tundu la simba. Kwa hiyo mfalme akapitisha sheria na kila mtu alijua sheria hiyo. Kwa hiyo sheria ikaandaliwa, ikaandikwa vizuri, kama inavyoonekana hapa, ikapitishwa katika nchi ile, na kila mtu alivyosoma akajua kwamba ni lazima kufanya kama ambavyo sheria mpya ilikuwa inasema. Lakini kwa Danieli ilikuwa tofauti, kwa sababu yeye alikuwa anajua kile ambacho anakiamini, na haijalishi ni kwa jinsi gani ambavyo anampenda mfalme au mfalme anavyompenda yeye, lakini alijua kwamba alipaswa kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo hakuacha kwenda dirishani kwake na kuomba. Lakini kumbe wale watu walikuwa wamejificha na kuangalia pale dirishani kama Danieli angeenda pale dirishani kuendelea kuomba. Lakini Danieli hakuwa anajua hilo. Kwa hiyo Yeye aliendelea, na wale walikuwa wakijaribu kila siku kutafuta jinsi gani ya kumwangamiza Danieli, lakini hawakufanikiwa kumpata kwa haraka hivyo. Kwa hiyo wakaandaa tundu la simba pale lilikuwepo, na kila mtu alikuwa anajua kwamba sheria inasema nisipomwabudu mfalme kwa muda wa siku 7 nitawekwa kwenye tundu la simba, na simba ni wakali, wataning'ata. Oh, unaogopa, tafanyaje? Lazima nimwabudu mfalme, lazima, sina cha kufanya. Kwa hiyo ikawa hivyo kwenye ile nchi, na sheria ilikuwa imeshapitishwa. Lakini Danieli aliendelea kumwabudu Mungu, na siku moja alitupwa kwenye tundu la simba kwa sababu alimkuta akiwa anafanya maombi kwenye dirisha lake, na kwa sababu ilikuwa ni kinyume na makubaliano. Hivyo Danieli akiwa kwenye tundu la simba, kitu cha ajabu kikatokea. Mungu akafanya miujiza kwa Danieli, kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu wake na anayemwamini na mwaminifu kwa Mungu, na Mungu hakutaka kumwacha Danieli. Kwa hiyo akafanya hivi, akamtuma malaika wake kwenye lile tundu, na yule malaika akaenda kufunga midomo ya wale simba ambao walikuwa kule ndani. Simba walikuwa na njaa, lakini hawakuweza kumla Danieli kwa sababu malaika wa Mungu alifunga midomo yao. Na watu wengine walishangaa, imewezekanaje? Lakini ni kwa sababu Danieli alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Kila mara jioni alikaa kwenye dirisha lake akaomba Mungu.
Sisi ni wa familia ya Mungu. Nani aliye juu yetu? Yeye aliye na nguvu zote. Yeye yuko pande wetu. Sisi ni wa familia ya Mungu. Nani aliye juu yetu? Yeye aliye na nguvu zote. Yeye yuko pande wetu. Ni nani aliye juu yetu? Hakuna, hakuna, hakuna. Ni nani aliye juu yetu? Hakuna, hakuna, hakuna. Tunaimba hey, hey, wewe ni Baba. Hey, hey, tunakupenda. Hey, hey, wafanya maajabu. Hey, hey, sifa zote ni kwako. Sifa zote ni kwako. Sisi ni wa familia ya Mungu. Nani aliye juu yetu? Yeye aliye na nguvu zote. Yeye yuko pande wetu. Sisi ni wa familia ya Mungu. Nani aliye juu yetu? Yeye aliye na nguvu zote. Yeye yuko pande wetu. Ni nani aliye juu yetu? Hey, hey, wewe ni Baba. Hey, hey, tunakupenda. Hey, hey, wafanya maajabu. Hey, hey. Wewe ni mkubwa, wewe ni ajabu, nguvu ndani yako, wewe ni Mungu wangu. Wewe ni mkubwa, wewe ni ajabu, nguvu ndani yako, wewe ni Mungu wangu. Tunaimba hey, hey, wewe ni Baba. Hey, hey, tunakupenda. Hey, hey, wafanya maajabu. Hey, hey, tunaimba hey, hey, wewe ni Baba. Hey, hey, tunakupenda. Hey, hey, wafanya maajabu. Hey, hey, sifa zote ni kwako. Sifa zote ni kwako. Wewe ni mkubwa, wewe ni ajabu, nguvu ndani yako, sifa zote ni kwako.
Jamani, hapana. Wasichana wamefanya nini? Niliwaomba wasafishe hapa. Oi. Lakini lilikuwa zoezi zuri sana. Unaweza kufanya nyumbani pia. Kuja niendelee kufanya usafi hapa, na ni muda wa watoto waandishi wa habari. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Diana Elias, mimi ni mwandishi wa habari kutoka Sunday School Play. Leo napenda kumuuliza rafiki yangu swali. Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Unaitwa nani?
Naitwa Angelina Peter.
Leo ningependa kuuliza swali. Je, unakubali?
Ndiyo, karibu.
Danieli alitupwa ndani ya shimo la simba. Alikuwa jasiri kwa sababu alimuomba Mungu japokuwa hakuruhusiwa. Je, umewahi kuwa jasiri?
Ndiyo, nimewahi kuwa jasiri.
Je, ilikuwaje?
Nakumbuka siku moja nilikuwa darasani, nilikuwa na wenzangu, lakini tulikuwa tunapiga kelele. Kulikuwa kuna kelele sana kwa sababu mwalimu hakuwepo. Lakini baada ya muda mwalimu alikuja. Mwalimu alipofika alikasirika na aliuliza kwamba ni hamna kitu cha kufanya ndio maana mnapiga kelele. Na akaongea maneno mabaya. Nakumbuka alisema kwamba hamna akili. Lakini mimi nilijisikia vibaya na kuwaza kwamba si kweli kwamba sisi hatuna akili. Hivyo nilinyoosha mkono wangu juu na alisema, Angelina, unasemaje? Nilisema, mwalimu, mimi nina akili. Sio vizuri kutuambia maneno mabaya hata kama tumekosea. Na baadaye mwalimu aliniangalia, hakupata cha kusema. Na baadaye wanafunzi wenzangu walipiga makofi, walishangilia kwa kile nilichokiongea. Na mwalimu alijisikia vibaya na baadaye alisema, aliomba samahani, alisema mna akili lakini sio vizuri kupiga kelele, mnaweza kutulia na kujisomea wenyewe. Kwa hiyo hilo lilinifanya mimi nijihisi jasiri kwa sababu ya kuongea mbele ya wenzangu, na wao wakajua kwamba ndio sisi tuna akili, kwa sababu pia ukisoma Biblia inasema kwamba sisi ni vichwa wala sio mikia. Kwa hiyo walifurahi, walishangilia na nilifurahi pia.
Asante, karibu tena.
Asante, karibu. Oh, wow! Daniel alikuwa jasiri. Nashawishika sana kufanya kama yeye. Sijui, lakini natumaini ninaweza kuthubutu kufanya hivyo. Ningependa kufanya hivyo. Natamani kufanya hivyo pia. Nilipokuwa mdogo nilikuwa jasiri, labda nilikuwa naogopa giza, lakini nilikuwa jasiri sana. Na kusema nini nafikiri na nini nahisi, kama mtu akisema kitu kibaya, nilikuwa nikisema kile ambacho ni kizuri. Labda nilikuwa nikimrekebisha, lakini ukisimama juu ya kitu fulani ni vizuri. Na nilipokuwa daraja la 7, nilikuwa na miaka 7, ni miaka mingi iliyopita sasa, lakini usiende kumwambia mwalimu wako, lakini unaweza kusema moyoni au pia taratibu ukanyoosha mkono wako hivi. Siku moja mwalimu wangu alisema, mnajua kila mmoja hapa ni asili ya sokwe. Nilifikiria, nikamjibu hivi, hapana, siamini katika hilo. Hivyo nilinyoosha mkono wangu juu na nilimwita mwalimu. Ndio Alexandra, hapana, sio hivyo, kwa sababu Mungu alituumba na tumetoka kwa Adam na Eva, nilisema. Na mwalimu alinyamaza kimya. Na nilikuwa jasiri, si ndio? Nilikuwa Lakini kitu cha muhimu ni Mungu Haijalishi umesimama na Mungu au huthubutu kufanya hivyo, anakupenda wewe sana, anakupenda kila mara, na Mungu yupo karibu na wewe. Na haijalishi uko karibu au hauko karibu, yeye yuko karibu na wewe. Unajua nini? Sasa ni muda wa kufata boksi letu la mapambo. Njoo. Hili hapa. Kila mara mimi ni mwenye furaha sana kwa sababu huwa nasikiliza na kuona kuna nini humu. Nifate, labda nasikia kama kuna kitu huku. Je, ungetamani kuona ni nini? Wow! Ni nini? Kuna nini hapa? Ni kitu cha kuchezea, angalia. Kinatoa mapulizo. Ndio, ndio. Halafu kuna ujumbe hapa. Ngoja tuone, tubunie ujumbe huu unasemaje? Ah, ndio, maombi ya mapulizo. Tunafanyeje maombi ya mapulizo? Ngoja tuone. Najua. Najua. Kwa sababu unachukua hii hapa, inatoa mapulizo na alafu mtakaa kwa mduara kama ringi, mtatengeneza duara kwa pamoja, mtaweka uduara, mtaomba kwa njia tofauti tofauti, lakini cha muhimu ni kwamba mnamuomba Yesu, si kweli? Oho. Utaomba vyovyote utakavyo, lakini nafikiri unaweza kumshukuru Mungu kwa sababu kila mara yuko pamoja na sisi. Asante Yesu kwa kuwa kila mara upo na sisi. Wow! Mara moja ya mwisho nahitaji kupuliza kwa sababu inafurahisha sana. Sawa? Asante Yesu kwa sababu kila mara uko pamoja na mimi. Amen. Hapana, sijapuliza vizuri hilo. Unajua nitamfichia rafiki yangu ili na yeye pia aombe. Lakini unajua nini? Ni hivi. Asante kwa leo. Nilitaka kuambia hivyo na nilitaka kukwambia Mungu yuko karibu na wewe na anakupenda sana sana. Tutaonana tena. Kwa heri. Sasa nitaendelea hapa. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh.